Linapokuja swala zima la maslahi, Marekani anaweza akawa rafiki yako mkubwa sana. Linapokuja swala zima la udambwi udambwi, nazungumzia basi maslahi, basi Marekani anaweza akawa moja ya rafiki yako mkubwa sana. Lakini utakuwa tu rafiki wa Marekani, utakuwa tu una urafiki wa Marekani pale tu ambapo kama kiongozi ama kama taifa utakapokubali ama kufuata matakwa na kulinda maslahi ya Marekani, haijalishi hayo masharti ama matakwa ni mabaya ama ni mazuri, lakini ukikubali tu kufuata sera za kimagharibi, sera za Marekani, kufuata vile ambavyo wanavyotaka wao, basi utakuwa rafiki yao mkubwa sana. Yaani wewe uwe mjinga, yani wewe ujifanye mjinga, uwe ni mjinga wa mwisho kiwango cha PhD, kwamba ukubaliane na matakwa yote ya Marekani ili wao waendelee kunufaika kupitia wewe, sababu unapona mzungu anacheka cheka na wewe, unapona mzungu anafurahi, anakusifia na nini na nini, anakusifia sifia, anakupamba pamba, basi fahamu tu ya kwamba kwa namna moja ama nyingine mzungu huyo basi anakuwa ananufaika na wewe kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ukitaka Marekani akuchukie, sasa akutengenezee kila aina ya vikwazo, akutengenezee mazengwe, akutengenezee kila aina ya vurugu, basi minya ama zuia maslahi yake katika taifa lako. Utaitwa majina yote, utawekewa kila aina ya vikwazo. Sasa Marekani yeye anataka kwamba dunia nzima impigie magoti, dunia nzima impigie magoti, haijalishi. Yani yeye Marekani ashajipa kwamba yeye ndo namba moja duniani, yeye ndo peacekeeper duniani, yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo anataka kwamba, kwa sababu ameshajisahau kiasi kwamba anajua kwamba yeye ni Mungu, kwa anataka kwamba dunia nzima impigie magoti yeye, dunia nzima ifuate vile ambavyo anavyotaka yeye, dunia nzima aitawale yeye. Yaani akishika maiki pale akiongea, dunia nzima, yani bunge la Marekani likiamua, basi wote watu zaidi ya bilioni 8 mumsikilize yeye. Ndivyo ambavyo Marekani anataka na ndivyo ambavyo Marekani yeye anapenda. Anapenda kuona hivyo, anapenda kuona mnampigia magoti, mnamheshimu, mnamsikiliza. Ndivyo ambavyo Marekani yeye anapenda. Huyo ndio Marekani, huyo ndio Marekani. Sasa ikitokea kwa bahati mbaya sana ukaanza kumpinga pinga na nini, anakuwekea vikwazo vya milele. Amemwekea vikwazo Cuba. Cuba iko chini ya vikwazo vya milele, kisa Cuba aliamua kushirikiana na Urusi, aliamua kufuata upande wa Urusi miaka hiyo, kipindi cha vita baridi, mpaka leo Fidel Castro amejengewa bonge la sanamu kubwa pale Moscow. Basi wewe ukiamua, ukiacha siasa Marekani, ukaacha kumsikiliza Marekani, basi wewe unakuwa ni adui yake, anakufanya kuwa adui yake na atakuwekea vikwazo vya kila aina, kwa sababu tu uchumi wa dunia uko mikononi mwa Marekani. Uchumi wa dunia upo mikononi mwa makampuni makubwa ya Marekani. Uchumi wa dunia uko unasimamiwa na mabilionea wa Marekani. Kila kitu wao ndo wamekishika, kila kitu, na wanaamini ya kwamba katika falsafa ya kwamba we have to share, the principle Marekani, we have to.
to share. The all major means of productions in the world must be shared. Yaani kwamba wewe kama una mafuta katika taifa lako, fahamu ya kwamba mafuta hayo sio yako peke yako. Marekani pia anatakiwa anufaike hapo, Umoja wa Ulaya anatakiwa unufaike hapo, Canada anufaike hapo, Australia anufaike hapo, kwamba any resources found in any country must be shared by the big powers. Ukigoma vikwazo, Kigoma wanakutenga. Huyo ndio Marekani ambaye anaamini ya kwamba katika principle ya kwamba we have to share. Ndio maana umeona Uganda na mafuta, Uganda anataka mafuta yake aje Tanzania, kelele. Umoja wa Ulaya kelele, kwa nini ile bomba liende Tanzania? Ujerumani kelele, Marekani kelele. Yaani wanataka kwamba chochote kitakachopatikana mahala popote, wao kama wazungu, wao kama Marekani ndio wawe watu wa kwanza kabisa kunufaika na hicho kitu. Sasa uanze kunufaika wewe Mwafrika, utasikia kelele. Sasa vita vya Urusi na Ukraine, vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya matajiri, ni vita vya rasilimali. Marekani yeye anapigania rasilimali za Ukraine, wakati huo Marekani anazitamani sana rasilimali au malighafi ya Urusi, sababu Urusi ndo taifa ambalo linashika namba moja duniani kwa kuwa na rasilimali nyingi kuliko nchi nyingine yoyote ile duniani ni Urusi. Sasa wazungu wanataka rasilimali za Urusi. Ndio maana unaambiwa Zelensky alikuwa tayari kabisa wazungumzo wamalize mwezi mmoja kabla ya vita. Zelensky alikuwa tayari kabisa wazungumzo wamalize, lakini Bojo akaenda, Marekani akaenda, Ufaransa akaenda. Hakuna mazungumzo, hakuna mazungumzo. Tunataka kumnyoosha Urusi. Hakuna mazungumzo, tunataka kumnyoosha Urusi. Sasa unamnyooshaje Urusi? Urusi unamnyooshaje? Unamnyoosha Urusi katika misingi ipi? Nchi yenye nguvu zaidi duniani, nchi yenye jeshi kubwa zaidi duniani, nchi yenye teknolojia duniani, nchi yenye kiongozi bora imara zaidi duniani, unamnyooshaje? Kwa walipanga kumnyoosha Urusi wakiamini ya kwamba wakiungana wao kama wao, Umoja wa Ulaya, sijui NATO, Marekani, Kanada, wakiungana wataweza kumnyoosha Urusi. Cha ajabu ni kwamba mambo yamekuwa magumu. Cha ajabu ni kwamba mambo yamerudia wao wenyewe. Cha ajabu ni kwamba uchumi wao umekufa. Cha ajabu ni kwamba wanajeshi wao wanakufa. Cha ajabu ni kwamba hawajafanikiwa hata kidogo. Hao ndio Marekani. Hao ndio Marekani. Wamesahau ya kwamba sasa hivi dunia inahamia mashariki. Dunia inahamia mashariki sasa hivi. Kila kitu kinahamia mashariki. Kila kitu kinahamia wapi? Mashariki. Uchumi uko mashariki. Teknolojia ya kisasa zaidi iko mashariki. Mataifa yenye jeshi kubwa duniani yako mashariki. Viongozi jeuri duniani wanaojitambua, viongozi jeuri duniani wanaojitambua wako mashariki. Kila kitu kipo mashariki. Marekani amepaniki, hakuna busara tena, hakuna hekima tena. Tulizoea Marekani ndo baba wa demokrasia duniani, hakuna.
Tulizoea Marekani ndo peacekeeper duniani, hakuna. Tulizoea Marekani ndo kiranja wa amani, hakuna. Sasa hivi nayo amechafukwa, kila pande ni vita. Ukizingua vikwazo, ukimsapoti Urusi vikwazo, ukijifanya uko upande wa China vikwazo, ukimuunga mkono nani Korea vikwazo, ukifanya biashara na Urusi vikwazo. Sasa hivi ni vikwazo vinatembea. Sasa hivi ni vikwazo vinatembea mpaka sio kawaida. Vikwazo vinatembea mpaka sio kawaida. Serbia. Angalia Serbia. Serbia ni mdau mkubwa kabisa wa Urusi. Sio jana wala juzi. Serbia ni mdau wa Urusi miaka mingi. Sio jana, sio juzi. Angalia Serbia kinachoendelea sasa hivi hapa. Serbia ndio taifa pekee Ulaya ambao walikataa katu katu, waligoma katu katu kuungana na ushetani wa magharibi kumwekea vikwazo Urusi katu katu. Marekani, Umoja wa Ulaya wanataka waondoe, wanataka waitenge Serbia, wanataka waitenge Serbia mazima. Angalia Moldova. Moldova ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa inamuunga mkono Urusi. Umoja wa Ulaya, Marekani wanataka wawekee vikwazo Moldova, vikwazo vya milele. Uganda hapo, Uganda hapo, Afrika hiyo. Museveni ametunga sheria, ametunga sheria dhidi ya watu wa upinde, ametunga sheria dhidi ya watu wa upinde. Marekani, Umoja wa Ulaya wanajiandaa kumwekea vikwazo Museveni, vikwazo vya milele. Angalia Irani vikwazo, Korea vikwazo, Serbia vikwazo, Urusi vikwazo, Venezuela vikwazo, Cuba vikwazo. Yani taifa sasa hivi wanaelekea sasa hivi kuwekea vikwazo Afrika Kusini. Yani punde si punde Afrika Kusini anavyozidi kuendelea kujenga uhusiano wake na Irani na Urusi na China, siku si nyingi Afrika Kusini watawekea vikwazo. Asante Wanazengo, asante wababa wa kivita. Basi na historia ya dunia ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Basi bado mimi nawaalikeni kwamba wana IBM Eternally, wababa wa kivita na historia ya dunia, wana ukuu wa Mwafrika kwamba tuko ombioni kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Tuko ombioni kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Mtu yoyote mwenye chochote, mwenye ushauri, mwenye 2000, mwenye 3000, mwenye 5000, mwenye TV, mwenye monitor, kitu chochote ambacho kinafaa kwa ofisini, kama mtu yoyote anacho, basi anaweza kusapoti ili tukafungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Lakini pia kama uko tayari kujiunga na baba wa kivita na historia ya dunia, utapiga namba 0762 15 50 20.